Hello, hey, habari, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yetu na leo ningependa kukuonyesha bidhaa mpya ambazo nimezinunua kwa ajili ya kuandaa podcast. Kama ambavyo niliwahi kusema hapo nyuma kwamba mwandaa maudhui anatakiwa kuweza kutumia channels zote zilizopo kuweza kuwafikia wafuatiliaji wake, kwa sababu kuna watu ambao wanapenda kusoma vitabu vyake, kuna watu ambao wanapenda kutazama video zake, lakini kuna ambao wanapenda kusikiliza audio zake. Sawa, kuna muda mwingine mtu upo kwenye gari unaendesha, usingeweza kutazama video, usingeweza kusoma makala au kitabu, lakini unaweza kusikiliza audio. Kwa hivyo hii ni fursa kwa waandaa maudhui mbalimbali, wanaweza kuwa wanaandaa audios au hizi podcast tunaziita podcast kwa ajili ya wasikilizaji wao au kwa ajili ya wafuatiliaji wao ili waweze kunufaika. Mwandaa maudhui, tumia channels zote. Na nikwambie jambo moja ambalo nimejifunza kwa Mr. Robert Allen, huyu ni mentor wangu katika mambo ya infopreneurship. Anasema kwamba fans wako ambao wanakufuatilia kwenye bidhaa unayoitoa kwa format fulani, basi hao fans watakuwa tayari kabisa kuweza kusikiliza na kufuatilia na kukusupport katika bidhaa zako ambazo utazinunua, utazitoa katika format nyingine. Mfano wewe ni mwandaa maudhui katika mtindo wa maandishi, unaandika vitabu, unaandika makala, basi fahamu kwamba siku ukija kutengeneza course, fans wako watakuwa ready kwa ajili ya kutazama hiyo course, kununua hiyo course. Siku ukija kuandaa podcast, wafuatiliaji wako watakuwa tayari kabisa kuweza kufuatilia hiyo podcast na kusikiliza umezungumza kitu gani. Siku ukija kuandaa seminar, wafuatiliaji wako watakuwa tayari kabisa kuja kuhudhuria seminar ili kupata yale mafunzo yako ya ana kwa ana. Lakini siku ukija kuja kufanya coaching, basi watapatikana katika fans wako ambao watapenda kuwa coached na wewe, kuwa mentored na wewe, kuweza kuongozwa katika ile process ya kufikia kule ambako wanataka kufika. Kwa hiyo mimi kama mwandaa maudhui ambaye nilianza kuandaa maudhui zangu katika mtindo wa video ambavyo naziweka katika jukwaa la Mapindi app, na nikaja kuandaa maudhui zangu katika mtindo wa maandishi ambazo nazipakia katika maandishi hayo nayapakia katika jukwaa la My Column. Na kama ambavyo nafahamu, niliwahi kusema kwamba ndani ya jukwaa la My Column tunakuja kuweka kipengele cha podcast. Waandaa maudhui katika jukwaa la My Column wataweza kuweka podcast zao na subscribers wao watakuwa wakipata nafasi ya kusikiliza podcast vile vile. Kwa hivyo mimi kama mwandaa maudhui nimesema ninunue vifaa ambavyo vitanisaidia katika hiyo process ya kuandaa podcast, na leo ningependa ku-unbox hivyo vifaa ili tuweze kuona vifaa hivi ni vifaa gani, na wewe kama unahitaji vifaa hivi uweze kuwasiliana na mimi ili uweze kuvipata. Asante na karibuni sana. Bismillah, tuanze kufungua. First of all, hii bidhaa ama hivi vifaa nimevinunua kutoka kwenye hii website ya Trendyol, website maarufu tu hapa Uturuki. Ni e-commerce platform. Okay. Hii ya mbele inakuwa ni hii karatasi inakuwa ni kind of receipt au document inaonyesha address yangu ili ile kampuni ambayo inahusika kusafirisha iweze kusafirisha kuleta eneo sahihi ambalo mimi napatikana. Kwa hivyo yes, kama ambavyo tunaona.
Yes. So kwa ujumla hizi ndio bidhaa zetu, I mean hizi ndio devices zetu ambazo tutazitumia kwa ajili ya podcasting, kwa ajili ya podcast. So we have a mixer, a mixing console, we have a professional condenser microphone. By the way, hii nimeagiza mbili, kwa hiyo nyingine itakuja ili siku nikimwalika mgeni niweze kumhoji mambo mbalimbali. Pia kuna hii recording microphone stand na kuna hii professional, I mean pop shield, sawa, ambayo inazuia zile background noise, sawa. Yes, let's see. Lakini hapa cha kwanza ambacho nahisi nikifungue ni hii microphone yetu kama ambavyo inaonekana hapa. Okay, so hii ndo microphone. Nione naifungulia wapi. Wow, wow, it's amazing. It's amazing. The packaging is amazing kama ambavyo mnaiona. Packaging ilikuwa poa sana. Yes. Jamaa wanajitahidi, yani wako vizuri kiujumla. Wako vizuri. And hii ni inaelezea product. Sawa? Kama ambavyo mnafahamu. Okay. So this is a microphone. This is our microphone. You see? This is our microphone. BM800. BM800. So this is a microphone. Kuja kuona kuna kitu gani kingine. Pia humo wameweka stand ndogo. Okay. Japokuwa okay fine, nishaelewa itatumika wapi. Sawa. Okay, hii ni waya ambayo ninaweza kuitumia kuconnect hii microphone moja kwa moja kwenda kwenye PC kama ambavyo unaona. Kichomeka pap, nachomeka kwenye PC moja kwa moja, lakini hii sitoitumia by the way kwa sababu sitochomeka kwenye PC moja kwa moja. Maybe some days, I'm not sure, kwa sababu nitatumia mixer. Kwa hiyo nitatumia hizi nyaya by the way, nitachomeka kisha nitachomeka kwenye mixer, then from mixer to my PC. Okay, kwa hiyo labda tufungue na mixer nayo tuone. Okay, this is our mixer. Mixer. Hii ni filter kama mnaiona. Naweza nikaivisha kabisa microphone yangu filter. It's a very small device but very useful one. As you see it, very small device. Naifungua. Okay. Wow. Here it is. Here it is. This is our mixer. Naona bwana ina option kibao yani. Hii ni adapter power yake. Power adapter, tutachomeka hii kwenda kwenye umeme probably. Yes. Okay. Kuna hii hapa, hii sitaifungua saizi. Nadhani kitu kingine kuna hii stand ya microphone. By the way, stand kama hii ninayo na maybe naweza kutumia stand yangu ambayo ninayo tayari nishaifungua. Probably hizi stand hazina tofauti. Kama itakuwa tofauti tutaona, nitaitumia hii. Anyway, karibuni tena. Niliwaambia ninayo hii stand kama vile mnaiona, so nitaitafutia mahala kuifunga. Naweza nikaiweka labda sehemu kama Okay, sehemu kama hii kwanza nishaifunga, na kama ambavyo tumesema kwamba hii bwana inahitaji power kutoka kwenye umeme, sawa? Inahitaji power, inahitaji energy, inahitaji power ili iweze kufanya kazi. Kwa hiyo mimi simply tunafanya hivi, kuna sehemu yake hapa ya kuingiza adapter yake. Tuingize tuone inavyofanya kazi. Hiyo hapo imeingia. Jirani hapa na power source nimechomeka, boom, kitu kimewaka. Alhamdulillah. Stage ya kwanza, device yetu, mixer yetu imefanya nini? Imewaka. By the way, hii hapa ilipokaa sidhani kama ni mahala sahihi sana, but anyway, hem tuifanyie manyuva. Unaweza kuifanyia manyuva kama hivi, unaweza kuifanyia manyuva. Okay. So tumeshachomeka waya wetu kwenye microphone. Kinachofuata ni kuchomeka kwenye nini? Kuchomeka kwenye mixer, sawa eh? Then from mixer to PC. Bonge moja la waya, yani ni liwaya fulani hivi, ukiliona tu unajua kwamba hapa kuna userious, hakuna mambo ya masiara. So katika hii mixer yetu hapa, katika hii mixer yetu kuna mic input, naweza kusema mbili, sawa eh? Hii sehemu ya kwanza na hii sehemu ya pili. Kwa hiyo nitachagua sehemu yote kati ya hizi, then nitaweza kuchomeka. So mi nichomeke wapi hapa? Nichomeke hapa. Hiyo imeingia, sawa. Tunafuata stage nyingine ambayo ni ya kutoa kwenye mixer to PC, lakini naona hapa hizi nyaya mbili zinafanana, hizi nyaya mbili zinafanana. Tutakuja kuona baadaye zaidi kitu gani cha kufanya, lakini okay, nijaribu hivi. Hello, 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 hello. Karibuni sana. Hello. This makes sense. This one makes a lot of sense. Okay. Habari. Yeah. Hopefully mnanisikia vizuri. Asante sana kwa kujumuika nami. Mi ni Saidi, as you already know, founder na CEO wa My Column, wa Mapindi and nilisema nije kuanzisha podcast. Nahisi kuna umuhimu. Mimi kama mwandaa maudhui nahisi watu ambao labda wanafuatilia vitu ambavyo naandaa wanapenda kunisikia katika format tofauti tofauti. Wanaweza wengine wakasoma makala zangu, wengine labda wakasoma ebook zangu maybe, wengine wakatazama kozi zangu. Naamini wengine watapenda kusikiza podcast zangu. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vipo katika jamii yetu havijadiliwi katika medias au havipewi nafasi ambayo inastahiki. Sasa kwa teknolojia ambazo ziko, vijana hatuwezi kusubiria mada zetu zije kuzungumzwa kwenye media, wakati tunaweza tukatengeneza platform zetu wenyewe tukaweza kuzungumza mambo yetu, tukabadilishana mawazo, tukabadilishana fikra, tukapeana michongo, mambo yakafanyaje, mambo yakaenda. Kwa hivyo this podcast naamini kabisa itakuja kuwa na mchango mkubwa kwa vijana wenzangu, kwa wanafunzi. Mimi napenda sana mambo ya elimu na nitafocus kwenye mambo ya kielimu. Naamini kabisa tunahitaji kuweka nguvu kubwa kwenye elimu, vijana, kubadilishana fikra na vitu kama hivyo kwa ujumla. Kwa hivyo hii podcast lazima ika make impact, inshallah, lazima ika make impact. Naamini unaisikia vizuri hii mic, iko poa sana. Kwa upande wangu nimeipenda na I say mfano nimeweka mbali kidogo hapa kwa kitu nataka niongeze. Yes, alafu angalia the way inavyonata, the way inavyoshika ile sauti. Yaani hapa nizidi kuisogeza mbali lakini bado inashika. Kwa sababu gani? Kuna kitu nimefanya adjustment kwenye mixer hapa. Kwa hivyo the mic is good, the mic is good. Yaani kuna vitu fulani ukivifanya kwa sauti ndogo sana lakini the mic inadaka. Kwa hivyo this mic is amazing bro, this is amazing. By the way, hii inakuja ya pili yake. Ya pili yake inakuja ambayo itakuwa upande wa yule mgeni ambaye labda nitakuwa namwalika kuweza kujadiliana naye mambo mbalimbali. Na mgeni wa kwanza ambaye nitakuwa naye ni bwana mmoja anaitwa Omari. Huyu Omari, bwana Omari Mgembe, huyu bwana huyu Mnyamwezi mmoja hivi ana historia nzuri sana ambayo napenda vijana waisikie, atueleze mambo mbalimbali. Najua ana experience kubwa, amekuwepo hapa Uturuki, bado yuko hapa, amekuwepo Ujerumani, has been in USA by the way. Kwa hivyo ana experience ya USA, ana experience ya Ujerumani, amezunguka zunguka Ulaya pale, anajua vitu vingi sana. Kwa hivyo ningependa share nasi fursa mfano ambazo ziko Marekani, watu wanazungumza Marekani katika ule muonekano wanaoona nao kwenye movies nini, hawajui Marekani, hawajui opportunities zilizopo kule. Sasa the guy ameenda kule, ameishi, amefanya kazi, ana vitu vingi ambavyo anaweza kushare nasi. The guy ameenda Germany, amesoma, amefanya kazi Amazon, nini, ana vitu vingi vya kushare nasi. Kwa hiyo fursa ya kuja kusoma nje ya nchi inaweza kafungua milango mingine mingi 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 sana. Kwa hivyo kwa ufupi, kama kijana uko shule bado, labda O level, A level, university, moja katika vitu ambavyo nadhani vifanyie consideration ni fursa ya kuchomoka nyumbani, kutoka njoo nje, njoo nje, kutana na watu, tengeneza network, tanua maarifa. Bro, kuna fursa nyingi sana. Yaani the moment utakapokuwa unarudi nyumbani baada ya kutoka huku, hautakuwa sawa kama vile ambavyo ulikuwa unatoka nyumbani unakuja. Kwa hivyo yes, kwa tutakuwa na Omari, atafanya naye vipindi viwili vitatu, atashare na sisi vitu vingi. By the way, pia ujamaa ni engineer wa madini. Yaani I mean wa nini, wa mining engineer. Kwa hivyo anajua pia industry ya madini ilivyo, atatupa madini yake kuhusiana na hiyo industry na atatueleza fursa mbalimbali ambazo zipo katika hiyo sekta. Watu hawajui, vijana hawajui, lakini kwenye madini kuna hela nyingi sana. Na ananiambia kwamba madini ukiweka hela lazima, yani ile return yake si mchezo. Anyway, nilikuwa na test hii mic, naamini inafanya vizuri, iko poa, sauti quality sana, quality kama ambavyo unaweza kuisikia. Kwa mambo mengi mazuri inshallah yatakuwa yanakuja. Asanteni na kwaherini. Bye.